Kwa mtazamo wa taratibu za kibinadamu, mimi nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM na hata wana CCM wengi na wananchi wa Tanzania. Kimsingi, kwa maono ya kibinadamu tusingeweza kumchagua, lakini mkono wa Mungu ulishuka katikati yake. Kwa maono ya kibinadamu Magufuli tulishashindwa kumchagua, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu akasema huyu ndio atakayekuwa kiongozi wenu, kwa sababu sisi tulikuwa na watu wetu ambao tulitaka tuwachague, na kila mmoja anajua aliyetaka kumchagua, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo iliyokuja kutokea. Na tulipofika wakati wa kupiga kura, ilitoka sauti, atakayemchagua Magufuli atajuta na asiyemchagua atajuta. Sisi tuliochagua Magufuli tulikwenda kupigia kura Magufuli huku tukiwa na hofu. Wengi walikuwa tayari wameshasombwa na mafuriko, wengi walisombwa na mafuriko. Tukaenda tunaenda kwa wasiwasi, wakati mwingine na kofia zetu tumezifunika pembeni, mashati yetu tulikuwa tunaogopa hata kuvaa, lakini tukampigia kura kiujanja ujanja hivyo hivyo. Baada ya kupita matokeo ya Magufuli ya kazi yake, imekuja sasa mchezo, ambaye hakumchagua anajuta, na sisi tulimchagua tunajuta. Kwa nini hatukupiga kura za kutosha kwa Magufuli? CCM oye! Kwa hiyo nataka kuwaomba Watanzania wenzangu, wana CCM wenzangu na msiokuwa wana CCM, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tusijute, tuchague Magufuli kwa kura ambazo yeye mwenyewe zitamtia moyo wa kuendelea kututumikia zaidi, kwa sababu aliyoyafanya Magufuli ndani ya miaka 4. Mimi huwa nasema, ndugu mwenyekiti na mheshimiwa mkuu wa mkoa tunisamehe, mkuu wa mkoa ni mwalimu, walioweka alama kwamba huyu anapata A, huyu B, huyu C, huyu D, hawakuwa wajinga, walikuwa na maana kwamba lazima atakuwepo wa kwanza, atakuwepo wa pili, atakuwepo wa tatu. Na mimi wanawaambia watu bila hofu wala wasiwasi kwamba katika nchi yetu hii Division 1 ya kwanza alipata Mwalimu Nyerere. Division 1 ya pili katika nchi hii ameipiga Magufuli. Hapo katikati tulicheza 2 3, watu wakacheza cheza, ila 4 hatukufika. Tulicheza cheza hapo. 2 na 3 walikuwepo. Walicheza cheza nazo, lakini Magufuli kapiga A nyingine tena baada ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tuendelee kumpa moyo, apige safari hii A+. Ndio tunachotaka mwaka huu. Tukimpiga hii mingine hii, kwa sababu mambo aliyofanya Magufuli ndani ya miaka 4, watu walishindwa ndani ya miaka 10. Hii ni miujiza. Mambo anayofanya Magufuli ni miujiza. Na mimi ndio wanawaambia watu, naambia humu duniani tunaishi watu aina tatu. Tunaishi binadamu ndio na sisi wakina Madodi. Mimi mheshimiwa diwani hapa, mama askofu, katibu wangu wa mkoa, aina ya kwetu sisi binadamu ambao tuletwa duniani hapa kama binadamu. Wako wa aina ya pili binadamu, wako malaika wenye sura za binadamu tunao, tunaishi nao duniani. Aina ya tatu wa watu wanaishi duniani ni mitume wakina Yesu, wakina Muhammad, walikuja hapa wakaishi katika sura za binadamu, lakini hawakuwa binadamu wale wa kawaida. Magufuli sio wa kawaida, hafanani na sisi, mimi wala wewe. CCM oye! Yule ni tofauti na sisi, yule ni sehemu ya mitume, isipokuwa sisi kwa sababu tunaishi nayo hatumjui. Na ndio maana hata nani Wayahudi hawakumkubali Yesu kwa sababu walimuona amezaliwa, wanakuwa naye, wanaishi naye. Na sisi tuko hivyo hivyo, tunamwona Magufuli wa kawaida, lakini yule ni zawadi kutoka kwa Mungu, yuko tofauti na sisi, lazima tulikubali hili. CCM oye!